Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku ya Jumanne kwa asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninaamini ya kwamba Mungu ameweza na kukulinda kwa usiku wote na kwa asubuhi ya leo uko tayari kabisa ili ukaweza na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, pia kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambaye sio mwingine mbali ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Pia ni siku ambayo tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki, yaani kutubariki na kuona mwanzo wa mwezi wa 10 ambapo ni tarehe 1. Tumshukuru tu, maana ni kwa nguvu zake, ni kwa uweza kwake. Kama ingekuwa tu ni kwa sababu ya binadamu, ungekuwa haupo tena katika uso wa dunia kwa wengi, lakini kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu, neema yake imetubeba mpaka huu mwezi ambapo tunafurahia tu na kusema kwamba Mungu atukuzwe daima. Pia ni asubuhi ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye nimetanguliza na kukuambia ni Pst.Emmanuel yuko hapa ili akaweze na kuendelea na kutubariki na hilo neno. Karibu.
Mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa na ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na Mungu ameweza kuwa mkuu kwako ambaye amekulinda na akakuonyesha hii siku. Ninajua ya kwamba uko tayari kulipokea neno la Bwana na mimi niko hapa ili nikaweze kulinena neno hili. Najua ya kwamba utaweza kubarikiwa kupitia kwa neno la siku ya leo, na tuweze kuomba ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana ni kwa sababu wewe ni mwema. Ni asante ni kwa sababu ya asubuhi njema ambayo Bwana umetupa. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye Bwana ananitazama wakati huu. Ninaomba Mungu wa mbinguni ili ukaweze kumbariki na ukaweze kunena naye. Nitumie mimi kama chombo chako ili nikaweze kunena usia wako, na kama vile Bwana unavyokusudia na ulivyokusudia kuyatenda mazuri na mema kwa ajili ya mtazamaji, hivyo Bwana na ukalitende kulingana na mapenzi yako. Nena nami ili nikaweze kunena na mtumishi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo tutalisoma kutoka kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni kifungu cha 20 mstari wa kwanza tufike wa 3. Pia tutaruka tukasome mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akampeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Mstari wa 9. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Mada yetu dogo siku ya leo ni kuepuka kurudi nyuma. Kuepuka kurudi nyuma. Na kama vile nilivyotangulia siku ya jana nikasema ya kwamba wiki hii tutanena kuhusu kukua kiroho. Tunajua ya kwamba mtu anapoendelea kukua kiroho, kuna mambo ambayo huwa yanatendeka katika maisha haya. Unapata Mkristo anaweza kurudi na nyuma, anaweza kuanguka katika kule kukua kwake. Na kuna mambo ambayo huwa yanachangia sana ili mtu akaweze kusemekana ya kwamba ameanguka, amerudi na nyuma.
Kuna mambo ambayo ama matukio mengi ambayo yanatokea katika maisha ya mtu ili akaweze kuanguka katika wokovu wake, ili kuanguka katika mambo ya kiroho na kuweza kuhesabuka ya kwamba amerudi na nyuma. Ibrahimu mtumishi wa Bwana, tunaona wakati huu, wakati wa mfalme Abimeleki ambaye ndiye alikuwa ametawala wakati huo. Tunaona ya kwamba tabia yake Abimeleki alikuwa na anatendea watu mambo maovu, na akijua ya kwamba alikuwa anachukua wake za watu, na kitu kile ambacho alikuwa anakitenda, alikuwa akijua mke huyu ni wa mtu, alikuwa anamua huyo bwana na anachukua huyo mke. Lakini Ibrahimu wakati huu, tukijua kwamba Ibrahimu tunamwona ya kwamba alikuwa mcha Mungu, na katika kukua kwake Ibrahimu, tabia yake moja, kama vile tunavyojua kutokana na Ibrahimu, tunajua ya kwamba alikuwa mcha Mungu. Na alikuwa, tukiangalia jana tuliona ya kwamba Mungu alimwambia kwamba aishi maisha ya kuwa karibu naye, amtangulize Mungu mbele na awe mkamilifu. Na katika maisha haya tunaona Ibrahimu wakati huu alipokuwa anasafiri na kuenda, kwa maana alijua ya kwamba ambaye anajulikana ya kwamba huyu ni mke wake ambaye ameambatana na yeye anaweza kuuliwa. Kwa hivyo Ibrahimu akachagua kuwa mdanganyifu na akajua ya kwamba atakapoenda na mke wake atasema ya kwamba huyu ni mke wangu, lakini atasema ya kwamba huyu ni ndugu yangu. Lakini hakujua ya kwamba Mungu aliyemuita, Mungu aliyemwambia kwamba akawa mkamilifu, Mungu aliyemwambia ya kwamba aishi mambo ya kumtanguliza mbele, ako pamoja naye. Ibrahimu akaamua ya kwamba atasema ya kwamba huyu ni ndugu yangu, na hivyo ndivyo Ibrahimu alivyosema. Lakini nataka tuangalie mtazamaji, hapa mambo ya Mungu ni tofauti, kwa maana Mungu yeye mwenyewe alipoona ya kwamba huyu ni mtumishi wangu, na hata kumbali ya kwamba ili akaweze kurudi na nyuma, hata kubali ya kwamba ili akaweze kuanguka katika ule uongo, ule udanganyifu. Wakati yule ambapo aliposema huyu ni ndugu yangu, tunaona Abimeleki alichukua Sarai kama vile ilivyokuwa tabia yake, akamchukua Sarai na akaenda pamoja naye. Lakini tunaona usiku ule alipokuwa amelala, Mungu aliweza kumkujia na akamwambia, mbona ukayatende haya? Ujue ya kwamba huyu uliyemchukua ni mke wa mtu. Abimeleki alishtuka, Abimeleki alishangaa, kwa maana Ibrahimu alimwambia huyu si mke wangu, lakini ona Mungu. Kwa maana Mungu angekubali mke wa mtumishi wake Ibrahimu akaweze kutendewa mambo yasiyofaa, akaweze kutendewa mambo ambayo ni maovu. Mungu akaweza kuleta ule usuizi, kumzuia Sara asiweze kutendewa maovu. Na tunaona mstari wa 9 ambao tumesoma. Baada ya haya, baada ya Mungu kumkujia Abimeleki, tunaona anamrudia Ibrahimu. Anamuuliza, kwa nini au kuniambia huyu ni mke wako? Ibrahimu akamwambia kwamba kwa maana alijua ya kwamba akisema ni mke wake ataweza kuuliwa. Kwa hivyo sasa anaanza kusema, nilijua ya kwamba nitakaposema ni mke wangu nitaweza kuuliwa, kwa maana watu hawa hawawezi kuniacha nikiwa hai. Lakini nataka mtazamaji asubuhi ya leo tukaangalie, kuna mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe katika haya maisha ya kukua kiroho. Kuna mambo ambayo yanaweza kukufanya ili ukaweze kurudi nyuma, mambo ya kukua kiroho yakakatike. Kuna mambo ambayo yanaweza kukukata wewe ili ukaweze kuanguka. Tunaambiwa, even though we are growing spiritually, we must be careful not to regret to hold patterns of sinful behavior. Tusije tukatengwa na mambo ya dhambi, mambo ya zamani ambayo labda kuna mahali ambapo tulitoka, kuna mahali ambapo tulikuwa hata kabla hatujamkubali Mungu. Kuna mambo ambayo yanaweza kututeka tukaweza kurudi na nyumba. The sinful nature of the past zinaweza kututeka sisi na kutufanya ili tukaweze kurudi nyuma na kuanguka na tukaweze kuacha kukua. Udanganyifu unaweza kutufanya tusiendelee na kukua. Uongo unaweza kutufanya tusiendelee kukua kiroho. Zile dhambi za zamani, yale mambo ambayo tulikuwa tunayatenda ya kitambo, yanaweza kutufanya tukaweze kuanguka na kuweza kukosa kuendelea na kukua kiroho. Na ni lazima tukawe tukiangazia mambo na Ibrahimu. Tunaweza kujiuliza kwamba why did Abraham remember making the same mistake earlier before the Egyptian experience? Unaona kuna mambo yale ambayo mwenye these are the mistakes zile ambazo yeye mwenyewe alizifanya. Alikuwa anajua ya kwamba hii ni dhambi, alijua ya kwamba hii ni mambo, lakini kwa njia ya kutaka kujiepusha asije akauliwa, anataka, anaogopa, anaingiwa na woga.
Woga unaweza kutufanya tuanguke. Woga unaweza kutufanya turudi na nyuma, tukaweze kukosa hata kukua kiroho. Ulikuwa woga wa Ibrahimu. Alisahau kumtanguliza Mungu mbele. Alisahau ya kwamba yule Mungu aliyemwambia ya kwamba nitakuwa mbele yako, yulikuwa pamoja naye. Akasahau. And he did the same same mistake ambayo yeye mwenyewe zilimfanya hata kuenda kando na mapenzi ya Mungu. Now, wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtazamaji, let's think about ourselves and the mistakes we have repeatedly in our own lives, especially when we are being overcome by fear or some other emotions that causes us to regress to a sinful pattern of this behavior. Kuna mambo ambayo tunastahili kufikiria. Ni mambo gani ambayo yanaweza kutufanya? Ni mambo gani ambayo wewe mwenyewe umeweza kuyafanya zaidi na kujirudia, unaweza kuyafanya na yamekufanya wewe usije ukaendelea kukua kiroho, ambayo anaweza kukufanya ukarudi na nyuma, ambayo anaweza kukufanya ili ukaweze kuanguka na usije ukaendelea na mbele. Ni mambo yepi? Ni matendo yepi ambayo umeyatenda katika maisha yako ambayo wewe mwenyewe ukitazama, these are sinful nature and behaviors and emotions of the sinful nature, yanakufanya urudi na nyuma, usije ukaendelea na mbele. Ni kweli kunao mambo. Fikiria wewe ni yepi ambayo umeyafanya, ni matendo yapi ambayo umeyafanya yamekufanya usiendelee na kukua kiroho. Ukitazama maisha yako, ukijiangalia vizuri, mambo uliyokuwa unafanya vizuri umeenda chini. Genja spiritually iko low. Hauelewi ni mambo yepi. Kumbe kuna mambo ambayo umeyafanya yamekufanya wewe urudi na nyuma. Je, unajua ya kwamba unaweza kuepuka kurudi na nyuma? Ni vizuri ukaweze kuelewa ya kwamba Paulo mwenyewe anaongea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 12. Anasema ya kwamba yule ambaye amesimama aangalie asije akaanguka. Kama umesimama, kama unaendelea vizuri, angalia usije ukaanguka. Na ni nini ambacho kinaweza kufanya uanguke? Ni yale mambo, the sinful nature, mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, yale matendo maovu, yale matendo mabaya yanaweza kukufanya uanguke. Si eti ya kwamba kwa sababu umeanguka huwezi jaribiwa. Ukijaribiwa ni vizuri ukaweze kujua ya kwamba haya majaribu ni njia gani ambayo naweza kuitumia ili nikaepuke kule kuanguka, ili nisije nikaanguka, ili nisije kuzidisha ule msimamo wangu katika wokovu, ili nisije kuzidisha ule msimamo wangu na kuendelea na mbele kukua katika kiroho, nisije nika regret that I have done this and I have backslided in my salvation. I have gone far away from God. Ni mambo yepi ambayo unaweza kuyatazama na kusema haya yanaweza kunifanya nirudi nyuma? Na leo unasema hivi, Mungu nisaidie ili nisije nikafikia mahali ya kusema I am regretting. Try to avoid these things. Try to avoid this kind of behaviors. Try to avoid this kind of things that you shall do, the sinful nature and behaviors. Zile ambazo zinaweza kukufanya ili ukaweze kwenda mbali na Mungu. Ibrahimu yeye mwenyewe angejua, angesema Mungu, ni kweli wewe mwenyewe umeniahidi utakuwa mlinzi wangu, umeniambia niishi katika ukamilifu wako, Bwana nitasimama, sitadanganya. Lakini Mungu alimwonyesha ya kwamba hawezi kukumbali ili akaweze kuingia katika kule kurudi na nyuma. Mungu akamsaidia ili akaweze kukua. Mungu mwenyewe ako karibu nasi, ataweza kututetea ili tusije tukaanguka katika wokovu wetu, kule kukua kwetu kusije kukadidimia, bali Mungu akiwa karibu nasi atasaidia kuendelea na mbele, na tutaweza kuvuka, tutaweza hata kujengeka, na zaidi kiroho tutakuwa na hatutarudi na nyuma, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Bwana akubariki sana, nao pamoja nawe. Na wacha hili neno likaweze kukusaidia siku ya leo, na uendelee na kukua kiroho katika wokovu wako. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa sababu wewe ni mwalimu, na kupitia kwa neno lako unatufunza. Tumejua ya kwamba siku ya leo kuna mambo ambayo tunastahili kuepuka ili tusije tukarudi na nyuma, tusije tukakatiza kule kukua kwa kiroho kwetu. Na hakika kama vile mtumishi wako Ibrahimu, ijapokuwa alianguka na alisahau ya kwamba uko pamoja naye, Mungu, siku ya leo ni sisi kupitia kwa neno lako tujifunze ya kwamba Bwana ni kweli uko karibu nasi, na kwa Kwa maana umetuambia kwamba tuishi tukitazamia kwamba uko mbele yetu na tukae katika ukamilifu. Mungu ishe milele, tusaidie, saidia mtazamaji ili akaweze kuishi maisha ambayo yanakupendeza, na Bwana asije akarudi na nyuma, bali akawe na focus ya kuendelea na mbele. Na Bwana Mungu Mwenyezi, sifa zote na utukufu zikaweze kuwa kwako. Bariki neno lako na hata bariki mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina.
Kuepuka kurudi nyuma. Katika ile safari ambayo tuliweza na kuanza hiyo jana, kufundishwa kwamba hii wiki yote tutakuwa tunajua ama tunafundishwa juu ya kukua kiroho. Ili kuendelea na kukua kiroho, tunafaa na kuepuka kurudi nyuma, na kile ambacho kinaweza na kutufanya ili tukaweza na kurudi nyuma na kuangalia nyuma, tuweze na kukikataa. Hapa tumeweza na kufundishwa na kuona kwamba Ibrahimu aliweza na kuongopa mpaka juu ya uoga ikaweza na kumfanya ama ukaweza na kumfanya akaweza na kudanganya, akaweza na kutenda dhambi, kutenda yani kudanganya juu ya mke wake, ambapo tumeweza na kuona kwamba alikuwa ameongea na mke wake kwamba wakifika kule akaweza na kudanganya kwamba Ibrahimu ni ndugu yake, naye Ibrahimu akaweza na kusema kwamba huyu ni dadake, maana mke wake alikuwa supu, alikuwa smart na alikuwa anaona kwamba ataweza maybe auliwe na mke wake achukuliwe, afanyiwe mabaya na mke wake achukuliwe. Na kwa sababu ya huo woga, Ibrahimu akaweza na kudanganya. Lakini Mwenyezi Mungu hakukubali mke wa Ibrahimu akaweza na kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine na mgeni. Mungu akaweza na kujitokeza yeye mwenyewe hata bila kutumana, na akaweza na kuongea na akaweza na kumwambia Abimeleki kwamba huyu ni mke wa mwenyewe, sio msichana. Kwa sababu tu ya uoga ukamfanya Ibrahimu akaweza na kudanganya. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza na kujua kwa asubuhi ya leo, tuangalie sana. Usije ukarudi nyuma na kuanza kurudia yale mengine ambayo ulikuwa unayafanya, zile dhambi ambazo ulikuwa unazitenda, na ukijua kwamba ili jambo litaweza na kunifanya nikaweza na kurudi nyuma, epukana nalo, usitende. Usije hata wewe ukatoa neema ya Mwenyezi Mungu juu yako. Usitende. Tuepuke kurudi na nyuma, bali tukasimame imara, bali tukasimame imara, ili tukaweza na kuendelea na kukua kiroho kila wakati. Pastor, barikiwa sana na uwe na siku njema, na pia wewe mtazamaji wangu uwe na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila jambo, na neema ya huyo Mwenyezi Mungu ikaweze na kukutosha. Bye bye.